Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara na mbunge wa jimbo la Nyasa Mhandisi Stella Manyanya ameongoza harambee ya ujenzi wa zahanati katika kijiji cha Ndonga kilichopo kata ya Liwundi wilayani Nyasa mkoani Ruvuma. Harambee hiyo ambayo imefanyika sanjari na maadhimisho ya tamasha la utalii katika wilaya ya Nyasa imefanikisha kupata fedha taslim na vifaa vitakavyokamilisha ujenzi wa zahanati hiyo mapema mwaka huu. Kijiji cha Ndonga chenye kaya 900 hakijawahi kuwa na zahanati tangu uhuru.
Sasa nimekuja hapa kwa kazi moja tu. Kama nilivyosema, nichagueni mimi mbunge mwanamke Kagauni. Hawa kina baba kweli wanatuonea huruma tunapokuwa wajawazito, tunapohitaji kujifungua, kwa sababu anaona mke wake akilalamika, akipata shida, lakini hawajui uchungu wa kujifungua. Mimi naujua. Niliwaambia mimi nimeshakuwa na watoto watatu, kwa hiyo najua nini maana ya kujifungua. Tujenge mara moja zahanati yetu. Na washukuru sana akina mama nyinyi na akina baba kwa kujitolea, mliopiga tofali, mliobeba mchanga, mliosomba mawe, nasema asanteni sana. Kwa pamoja tunaweza. Lakini nilipopeleka habari hizi serikalini kwamba tamasha tunaenda kulifanyia Ndonga, lengo kuu likiwa ni kutangaza fursa zetu, lakini vile vile kusaidia kuchangisha huduma ya zahanati. Ndugu zangu, serikali hawakunikatalia, waliniunga mkono. Na washukuru sana safu yote ya serikali, mkurugenzi na timu yote kutoka TFS, wanyamapori na wote viongozi mlioko hapa. Na tunataka iwe zahanati ya kisasa yenye kuweza kujibu masuala yote ya msingi, hasa swala la kina mama kujifungua. Maana inawezekana mtu anajisikia kujifungua, mambo yameshakuwa magumu, unaambiwa saa hizi boti halipo, boti halina mafuta, namna gani inakuwa shida. Kwa hiyo hilo changamoto lazima itoke. Kwa hiyo naanzia hapa kwa neno moja tu, kama ambavyo tumeanza. Nyinyi mnafahamu kuna fedha nilishaleta hapa na kazi hiyo imefikia hapo. Kweli si kweli? Sasa naanza na moja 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 moja, mwenye kuniunga mkono kabla sijazungumza. Asante Mheshimiwa Diwani, 10,000. Asante, asante, asante. Naomba mmoja aje hapa na kanga hii hapa ananipokelea.
Kupitia pori la akiba la Lipalamba, kwa niaba ya kamishna uhifadhi, sisi tutatoa tani 1 ya simenti kwa ajili ya ujenzi wa zahanati.
Nitatoa boriti 600 za 2 kwa 4.
Piga makofi kwa Tuska.
Sasa mimi nitamke kwa niaba ya halmashauri ya wilaya ya Nyasa, tumekubaliana toe bati zote za zahanati hii na nimeambiwa ni bati 300. Tutazitoa zote.
Lakini wakati huo Mheshimiwa Mkurugenzi, kwa sababu umesema utatupa bati 300 za geji 28, najua zilikuwa ni za meta 3. Mimi kwa hesabu za haraka haraka najua hapo ni kama milioni 6. Sasa nikuombe, badala ya kunipa bati 300, naomba hizo zigeuzwe ziwe fedha kwa ajili ya malumalu, kwa sababu bati hizo 300 tayari nilishazipata. Baada ya kumweleza haya mkuu wetu wa mkoa jana, na yeye alikuwa ametamani sana kuungana na sisi, akasema naomba wapelekee salamu, waambie niko nao na kuna siku nitakuja huko Ndonga, lakini waambie nitawapa mifuko 50 ya simenti. Ndonga oye!
Piga makofi kwa mkuu wa mkoa, piga.
Ndonga tulidharauliwa sana kusema kwamba Ndonga yenyewe kunakaa watu kwenye mawe huko, kwa nini muende? Leo tunamshukuru Waziri Diwani Komba, asante sana kwa kufika nyumbani, karibu.
Sisi watu wa Ndonga leo ni faraja kubwa kwetu, kwa sababu haijawahi kutokea tangu nchi ipate uhuru kupata huduma hii mnayoiona leo ya jengo hili linalojengwa leo kwa msaada wa Mheshimiwa Mbunge Manyanya la zahanati. Watu wa hapa wanatibiwa Mkili kwenye kituo cha afya ambacho kina umbali wa kilomita 9.5 kuanzia hapa.
Kwenda Mango ni kilomita kama 7 hivi na pointi 2. Lakini huku kote changamoto kubwa ya eneo hili ni njia za usafiri. Wewe mwenyewe umekuja leo umeshuhudia, huwezi kufika hapa bila kutumia usafiri wa kwenye maji, yani boti au hivi mitumbwi vya kupalaza kwa kutumia makasia. Na siku ambapo hali ya hewa inapokuwa mbaya, manake mtu anashindwa kutoka katika kijiji hiki kwenda sehemu nyingine kupata huduma ya afya. Kwa hiyo leo wananchi wa kijiji cha Ndonga tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaushukuru uongozi wa Chama cha Mapinduzi kupitia mheshimiwa mbunge huyu